Kwa hivyo mimi nikamwambia siwezi kukutekelezea hii mpaka antumakintini, unistareheshe katika mili wako, ndo ndipo naam, na mimi nikupe chochote wende ukatumie. Mwanamke akawa mbishi sana kwa hakika, lakini shida imemkamata, ilibidi shingo upande akubali. Bas wakiwa wako katika final, anamwambia muogope Allahu subhanahu wa ta'ala, wala takhutta alkhatam illa bihaqihi, wala usiukaifungua pete hii isipokuwa kwa haki yake. Na kama unafunga milango, kuna mlango mmoja bado hujaufunga. Mlango gani? Anauliza. Mlango juu huko kuna mlango bado huwa ufungiki. Utafunga milango yote, utatia kufuli kila kitu, lakini mlango huo kwa hakika huwezi kufungika. Lo, kuntajia vile pale pale nikimwambia basi pesa hizi chukua wewe na mimi ninaondoka kabisa. Ya Rabbi, ikiwa jambo hili kwa hakika nimelifanya kwa ajili yako kukuogopa wewe na kuomba utuondolewe jiwe hili, basi jiwe likajitenga kidogo, nafasi ipo lakini hawawezi kupita. Amebakia mtu mmoja, akikosea huyo ni kwamba washabakia ndani, na yeye akasema ya Rabbi, mimi niliwaajiri wafanyakazi, wafanyikazi hawa kuna mmoja hakuchukua fedha yake, mimi sasa nikafanya utaratibu kutafutia mbuzi, nikawa namfugia mbuzi wake, mbuzi wakawa wengi sana kabisa. Mmoja miongoni mwa masiku anakuja kunidai, naomba unipe haki yangu ambayo kuna siku ulitupa kazi, naomba unipe. Akamwambia, kundi hili lote unaloliona la wanyama hawa ni pesa yako ambayo umenipa mimi, naomba uchukue mwenyewe. Akamwambia, sitaki maskara mimi nina shida, nimekufuata sasa hivi hapa. Anamwambia, hawa hapa ni wanyama wako. Basi alipothibitisha akachukua wanyama wale, na hakufanya hata ihsani kwamba angalau asante yako hii umenisaidia, umenikuzia mali yangu, angalau wawili watatu chukua. Hakufanya hivyo. Na mimi sikuweka roho mbaya kwa sababu ni haki yake. Ikiwa ya Rabbi nimefanya hili kwa ajili yako na kuomba na mimi utuondolee jiwe hili, jiwe hilo likaondoka, wakapata kutoka. Hii tawassul mashrua ni tawassul ambayo ni kiunganishi ambacho kinakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu, ama kuomba kufanya wasila kwa cheo cha mtu. Hili jambo kwa hakika halifai na ni miongoni mwa ushirikina ulio mkubwa, kwa sababu umemwabudu yeye. Tayib, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, Mtume kasema, mara nyingi ushirikina au ghuluu inampelekea mtu kwenye ushirikina. Mara nyingi Mtume kasema, la taturuni, msinisifu mimi kuniweka katika daraja ambayo si ya kwangu, kama atarati nasara ibn Maryama, kama alivyomsifu manasara mwana nani Nabii Isa mwana wa Maryam. Ghalau fil madhi, hao watu walichupa mpaka katika sifa wakampandisha daraja ambayo si ya kwake. Fakulu innama abdun, mimi ni mtumwa tu. Fakulu abdullahi wa rasuluhu, semeni wafuasi wangu, mimi kunambia mimi kwamba mimi ni mtumwa wa Allahu na ni mjumbe wake, basi hapana pengine. Msiseme kwamba ya akrama alkhalqi, ewe mtukufu wa daraja, mali mimi sina mwingine, man aludhu bihi siwaka, wa kumuomba na kujikinga na matatizo asiyekuwa wewe Muhammadi. Msiseme hivyo kabisa. Qul innama ana abdun, mimi ni mtumwa tu ambaye nimetuma, isipokuwa nafasi nilionayo yuha ilayya, labda hapo, lakini hakuna upande mwingine. La amliku li nafsin wadharran wala naf'a, mimi siwezi binafsi yangu kujimilikishia mambo ya manfaa wala kujiondolea madhara. Basi iyyakum walghulu, tahadharini sana enyi Waislamu na kuchupa mpaka kuwapandisha watu daraja ambazo si za kwao.
Fi dini, katika mambo ya dini. Fa innama ahlaka man kana qablakum, hakika si vinginevyo kilichoangamiza waliopita kabla yenu Mayahudi na Nasara, alghuluu fi dini, ni kule kuchupa kwao mpaka katika mambo ya dini. Tayib, sasa tunaingia mlango mwingine, nafyuhumul haqi wa ithbati albatil, watu wajinga kukataa kwa haki na kuthibitisha upotovu kwa mawazo yao na fikira zao walizokuwa nazo. Na mara nyingi watu wajinga huhisi kwamba wao ndo wasomi zaidi kuliko wale wasomi. Juzi kuna mmoja katika wenzangu alisimama pahala msikiti fulani hivi, akaambia Waislamu kwamba sisi hatutaki kusoma katika mambo ya dini, hatuelewi kabisa fiqh sala, hatujui kabisa utaratibu uliozungumzwa na Mtume hasa katika mambo ya swala. Akasema utamuona mtu anasimama huku anaswali kama anacheza msewe vile, hayupo kabisa, moyo wake, akili yake na fikira yake absent minded, iko mbali kabisa na Allahu subhanahu. Ingawa anainama na kuinuka, lakini utaratibu kwa hakika haupo. Akaeleza mpaka akazungumzia jambo ambalo kupanga safu katika nguzo hizo. Akaendelea mwisho akaambia, jamani, tusomeni. Sasa hivi mtoto akishafika darasa la 6 anatolewa chuoni. Sasa tuition ya secular education, sasa mambo ya dini imekuwa basi kwake yeye. Wanafunzi wake wametolewa, kuna baadhi ya wanafunzi hawakutolewa, basi akakaa nao, hawana tuition wala nini, anawapa mambo ya dini. Wale wanafunzi ambao hawakukaa kambi, ilipokuja mitihani ya form 4, wao ndo waliokuwa na daraja za juu kuliko wale ambao wamekaa tuition wakaanguka na 4. Hamna jambo. Akawaambia kwamba mimi ninakuchekeni sana kwa sababu hiyo ni khizyun mlioipata mbele ya Mwenyezi Mungu, amewadhalilisha. Mmehisi kwamba dini hii hakuna jambo, hakuna lolote kabisa. Na mara nyingi watu wanasoma kwa ajili ya kazi. Kazi maana yake apate riski. Hilo ndilo pigo na dharuba ambayo imepigwa kwa watu ambao hawana malengo mazuri ya dini, imepigwa kwetu sisi kutotoa mawazo ya kumwamini Allahu subhanahu wa ta'ala katika riski. Tumeweka riski yetu kisha kuwa na degree, hapo ndo utapata kazi, lakini kumbe ni uongo kabisa jambo hilo. Degree ngapi ambazo ziko sokoni? Degree ngapi ambazo ziko barabarani zinauza maandazi? Hapa hawahakikishi kwamba Allah yeye ndo huwa razzaqu dhul quwwati almatin. Mwenyezi Mungu ndo alokamata khatamu ya kuwaruzuku viumbe wake wote kabisa, na riziki iko kwenye mkono wake. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna yoyote nafsi ambayo inajua labda lini itachuma kesho. Unaweza ukatoka na mtu msikitini, naomba nifuate, mnatembea, unamwambia mimi sitaki, nina pirika zangu, amekushikilia, naomba unifuate mimi, kanipeleke pahala fulani. Kumbe anaenda kukutungasa kifurushi cha mchele pengine au cha unga, wala hukutegemea. Wayarzuquhu min haithu la yahtasib, anamruzuku mtu Mwenyezi Mungu katika namna ambayo mwenyewe haifikirii. Tunajidanganya bure. Hatimaye mambo kabisa, mtu anapoteza mapesa mengi linalopatikana kwa hakika hamna jambo. Na sasa mtu anaona amshirikishe Mwenyezi Mungu, aende akapiga magoti kwenye makaburi, achinje mbuzi, amage damu kwa mashetani, au aabudie mashetani. Anafanya nini? Anaomba kazi serikalini ya uaskari, ya ujeshi, ya ualimu, hakadha. Enyi ndugu Waislamu, tutahadhar na mambo haya. Wakati huu anasema katika simulizi yake, wakati anasoma Kenya kule, Au anaona jamaa wa Malaysia, anauliza mbona hawa wanapanga mabilingani humu barabarani hawa? Anaambiwa na mwalimu wake, hawa kila mmoja unayemuona pale ana masta. Masta yake alokuwa nayo ndio imemfanya akapange tungule, akapange bilingani. Arrizqu biyadillahi, riziki iko kwenye mkono Allahu subhanahu wa ta'ala. Tusijidanganye bure na tuisome dini yetu ipasavyo, tutaona Mwenyezi Mungu anavyodhamini riziki zetu. Mkondo huu hakumachia ufunguo wa kuchezea katika eneo hili hata malaika Jibril, kwa sababu sio sehemu yake, ni sehemu ya Allahu peke yake. Basi nafyuhumul batil wa nafyuhumul haqqi wa ithbatul batil, watu wajinga wenye tabia za kujinga utaona wanakataa ukweli. Ukweli Mwenyezi Mungu ashadhamini katika dini yake, iwapo tutakaa sawa, yeye mwenyewe ndo atayedhamini riski, hilo tunalikataa. Wa ithbati albatil, na kuthibitisha vitu ambavyo ni batil kabisa. Mwenyezi Mungu alipomtaka mtu asome hakumwambia kwamba soma kwa ajili ya kazi, amemwambia iqra bismi rabbika, soma umjue nani? Umjue Allahu Mola wako aliye mlezi. Hakusema kwamba soma kwa ajili ya kazi, soma kwa ajili ya kitu fulani. Inna hadha alkitabu, hakika kitabu hiki Mwenyezi Mungu yarfa'u bihi aqwaman, anawanyanyua watu wanakuwa na madaraja ya juu kabisa, wayadau bihi akharin, na anawadogosha wengine ambao wamekihisi kitabu hichi hakina maana. Utaona tajiri mzima bwana na mali yake alionayo anakuja kupiga magoti, wewe umsomea angalau kul huwa Allahu. Huoni kwamba wewe una hadhi kubwa na cheo kikubwa, ingawa naringa sana kwa pesa zao, lakini inafika wakati wanaona si chochote si lolote, wanakufuata wewe kabisa. Basi inna kullama taqaddama mabniyun ala qa'idatin, hakika yote yaliyotangulia katika kitabu hichi yamejengewa kwenye kaida ifuatayo, wa hiya, kaida yenyewe annafyu wal ithbatu, ni kukataa mtu na kuthibitisha. Mwenye kuthibitisha ana jambo analifuata, na mwenye kukataa kuna sababu zilizomsababisha yeye akatae. Fayattabi'una alhawa wadhanna, watu wajinga na watu wenye tabia za kijinga utaona wanafuata matamanio na mawazo, dhana tu zilizokuwa mbaya. Dhalika mablaghuhum min alilmi, hapo ndo ukomo wao wa elimu. Mara nyingi watu wa namna hii yaalamuna dhahiran min alhayati dunya, wanajua mambo ya dhahir tu katika maisha haya ya kidunia. Wa hum anil akhirati hum ghafilun, na wao kutokana na mambo ya akhira, elimu ya akhira wameipa mgongo, wameghafilika nayo kwamba haina maana kabisa. Wanachokijua hakuna chengine isipokuwa yaalamuna dhahira min alhayati dunya, kujua mambo ya sayansi na teknolojia, kuvumbua simu hizi, kuvumbua ndege, uwe injinia uwe nani, basi dhalika mablaghuhum min alilmi, ufikio wao wa elimu ndio uko hapo. Ama katika mambo ya akhira hum ghafilun, wameghafilika nao. Na tujipekue sisi wenyewe Waislamu tukoje? Hamu zetu na hamasa zetu kuwafundisha watoto wetu katika mambo ya dini na katika mambo ya dhahira min alhayati dunya, secular education, wapi tulikoganda zaidi na wapi tulikozama zaidi? Bila shaka ni kwamba hatukuamini vizuri aliyozungumza Mwenyezi Mungu Mola wetu katika kitabu chake. Tumeona kwamba huku sisi Mwenyezi Mungu hawezi kutudhamini kazi zetu, hawezi kutumilikisha posho letu, kwa sababu atakuajiri nani?
Nani akutambue? Certificate gani ambayo labda itatambulikana kabisa, angalau utakapoipeleka pahala uajiriwe? Utaona kwamba kwa hakika akhira tumeghafilika nayo na tumeidharau. Kwa hakika tulilolithamini, mtu mtoto wake amefeli, wallahi alazim, anamnunulia mtihani mara ya kwanza, mara ya pili. Malengo nini? Ameona kwamba sasa mtoto wangu washafeli na mimi mwenyewe nilikuwa nishapiga plani, huyo atakuwa nani baadaye nisaidie, hakadha tuko hivyo. Basi fayattabi'una alhawa, utaona wanafuata matamanio yao, wadhanna, na wanafuata fikra potofu kama hizi, kwamba sisi tutakaposoma dini tutakuwa watu duni kabisa, mpaka mtu aingie skuli asome vizuri kwa hakika apate degree, huyo ndo atakuwa angalau anatazamika, ataajiriwa. Watu hawasomi kwa ajili ya dini, wanasoma kwa kazi tu basi. Na Mwenyezi Mungu anawatia mkwaju kabisa. Wangapi katika vijana ambao wamesoma hawajaajiriwa? Wakati niko chuoni Tanga ninasoma Boraska, alikuja mwanafunzi mmoja ambaye tayari sasa ashaingia maji ya utu uzima sana kabisa, amemaliza degree, amekuja kuanza pale kabisa darasa la tamhid. Tamhid manake unaandaliwa kusoma elimu ya dini ya juu. Ameanza chini kabisa, hapo unasoma kwa muda wa miaka 7, na mengine tayari ashapoteza skuli huko, ana degree. Na iwapo atafeli anaweza kufika miaka 10. Ukifeli walimu hakuruhusu kuingia, lazima kurejeshe ili ufundishe dini hii vizuri kihalali kabisa. Na ndio maana wengine wametoka nazo fikra za kisecular education, wanakopia mitihani, hawaithibitishi wala haikubali hadithi ya Mtume aliposema man ghashana falaisa minna, atakayetufanyia ghishi sisi hayuko katika sisi. Ukiwakumbusha wanafunzi wanakwambia kwa hakika hadithi hiyo haipo hapa, sisi hatufanyi ghishi, hatufanyi ubabaishaji. Anasoma mtu dini, anakwenda kudanganya katika mambo ya dini. Wayuriduna, na utaona wanadharau watu wajinga, utaona wanafuata matamanio na fikra potofu. Wayuriduna, na wanadharau amma jaat bihi rusulu, kwa yale ambayo waliokuja nayo mitume, wanadharulia mbali kabisa. Wanaona si kitu cha maana, si kitu ambacho labda kitawaletea maendeleo, si kitu ambacho kitawaletea natija, si kitu ambacho labda kitapeleka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala, kitafanya kwamba wao ndio watukufu zaidi. Utaona wanadharau kabisa. Hata umpelekea hadithi ya Mtume haifananishi kabisa na science, haifananishi kabisa na biology, haitofautishi. Anaona ni kitu sawa, au science ina afadhali zaidi na bio, ina afadhali zaidi na chemistry, ina afadhali zaidi na halali kabisa. Usiku utamkuta kijana wa Kiislamu saa 7 anayo madaftari anapitia, lakini upande wa Qur'ani muulize amepitia lini? Ndio maana tunapata tabu sana sisi mavyuoni humu, watoto wetu kwa hakika majirani zetu inakuwa ni ngumu sana kabisa, lakini kwa kuwa panapitikana amri maalum ya Allahu subhanahu wa ta'ala, ukimfundisha mtoto kidogo tu kwenye Qur'an al-Karim anaganda nayo kabisa, anaondoka nayo mpaka atafika utu uzima, anayo sura hiyo. Alilmu fi sighari kanahshi fil hajari, kwa sababu elimu mtotoni ni kama umeweka nakshi kwenye jiwe. Walilmu fil kibari kanahshi fil bahari, na elimu unapoichukua ukubwani huku ni kama kwamba umepiga mstari kwenye bahari, mawimbi yakija yanafutilia mbali. Na iwapo atapata mwalimu ambaye hayuko makini katika kumfundisha Qur'an, ndo unaona wazee wetu wanapopita kwenye mihrabu hivi wanavyovuruga Qur'ani, kwa sababu hawakupata walimu ambao wako wataalamu kabisa katika kuifundisha Qur'an al-Karim, na wala wao wamehisi umri wao tayari ushapita, hawana nafasi tena ya kukaa kitako kwa mwalimu wakafundishwa, wanaona tabu.
Kwa sababu umri wao ushakwenda, wanaona dharau gani, hana nafasi tena mtu ya kwenda kukaa kitako angalau akaifanyia marejeo Qur'ani yake akaifanya upya kabisa. Ameichukua utotoni kusoma makosa makosa kabisa. Basi lau ingelikuwa si wa mashekhe ambao wenye unafiki na mashekhe ambao wenye kumili zaidi kwa matajiri, la ingelikuwa si hawa watu wa bid'a, wallahi Uislamu huu ungelikuwa na mizizi, ungelemea zaidi katika kisiwa hichi. Lakini utakuta mtu kwa hakika mubtadi anabezi zaidi kwa matajiri, kwa wakubwa, kwamba hawa mimi ikiwa nitabana bana ni wa kwangu kabisa, kwa sababu mimi nina waganga hawa, akipatwa na tatizo anahitaji mtu ukubwa anakuja kwangu. Kwa hivyo anakuwa anaficha kabisa, na akitokea mtu wa sunni kugonga mambo yale, kwa hakika anakuwa ni adui yake, anaweka mpaka ushirikina, asidhibiti yoyote katika masjidi ile. Hakadha. Basi utaona yuriduna amma jaat bihi rusul, wanadharau kabisa kabisa walokuja nayo mitume, watu wenye tabia za kijinga ambao wengi katika Uislamu tuko hivyo. Mlango mwingine ambao hapa tutasimama, tunachukua kidogo tu, i'tidharuhum, sababu yao nyingine, watu wajinga wanasema kwamba kutoa sababu an qabuli lhaqi, kuto kuikubali haki, biudhuri batilin, kwa sababu ambayo haki iliyoletwa kwa hakika ni batil, haifai kabisa. Kwa sababu kama ni haki kweli na ina maendeleo kweli, kwa nini huyu Muhammad amekuwa ni mnyonge kiasi hichi na yeye ndo ashrafu khalqillahi? Kwa nini awe na nyumba azime mpaka nyumba pale Madina, na yeye ndo mbora katika viumbe Mwenyezi Mungu? Kwa nini inakuwa yuko hali hii taabani mpaka anataka usiku Muhammadi? Kilichomtoa hakuna chengine isipokuwa ni njaa. Anamkuta Abu Bakar na Umar, anawauliza usiku huu, usiku wa manane huu, mbona mko nje namna hii? Wanamwambia, ya Rasulullah, e mjumbe Mwenyezi Mungu, ma akharajana illa aljuu, hakuna kilichotutoa sisi katika majumba yetu usiku huu isipokuwa ni njaa, tuko taabani, matumbo hawezi tena ya Rasulullah. Anaambia ni hivyo. Basi na mimi vile vile ma akharajani illa aljuu, mjumbe Mwenyezi Mungu mimi, lakini hakuna kilichonitoa nyumbani isipokuwa sasa hivi ni njaa. Kama ni kweli alokuja nayo anawatakia watu kheri, mbona yeye ametoka usiku namna hiyo? Tajiri gani ulimuona akitoka usiku analalamika njaa namna hii? Basi sababu zao kutokukubali haki, wanaona kwamba hichi ni kitu ambacho kinawakabasa watu katika maendeleo. Sivyo bana. Wanaona kwamba dini hii inamvuruga mtu matamanio yake na kumpeleka katika ibada kumwabudia Mola wake. Wanafsu tamilu ila alhawa, na nafsi kawaida ya mwanadamu ina mili na bezi kabisa katika matamanio, na shetani anazidi kuichomeka kule. Sasa haki haitaki hivyo, inamng'ong'onoa. Akisoma Qur'ani mtu inambadilisha. Hili shetani halitaki kabisa, ndio maana anawakimbiza kwenye matamanio, anadidimiza zaidi na anapeleka kwenye fikra potofu. Utaona wanadharau, halafu sababu yao kwamba haikubali haki kwa sababu ni batil, haikuendelea kabisa. Imevumbua nini haki? Tayib, i'tidharuhum an ittiba'i ma atahum Allah, kudharau, kutoa sababu kuto kufuata kwao haki kwa sababu kutokana na yale ambayo amewapa Allahu subhanahu wa ta'ala. Biadami lfahmi, husema kwamba sisi bana nyoo zetu ngumu hazifahamu, ndio maana mimi hata niende nikasome miaka na miaka na kwenda kule sifahamu jambo, bora niondoke nikasome nini sasa? Na ndo nishajulikana sielewi tu. Kama Mwenyezi Mungu angalikuwa anataka ngalifahamu mimi, na kama nitakwenda peponi, kama ashaniandikia Mwenyezi Mungu mimi kwenda peponi nitakwenda tu, thubutu. Ingelikuwa ni hayo basi Mwenyezi Mungu asingebainisha njia mbili, afate mtu apendayo. Mbona kwengine unakwenda bana? Mbona kwenye biology unakwenda? Mbona kwenye kemi unakwenda? Mbona kwenye biashara unakwenda? Lakini kwa upande tu wa dini unasema kwamba wewe na moyo mgumu, hufahamu, huwezi kutamka.
Waqalu qulubuna ghulfun, na waliopita nao pia vile vile walisema kwamba sisi nyoo zetu ni ngumu na makufuli humu maneno haingii. Waqalu qulubuna, na wengine wakasema nyoo zetu sisi fi akinnatin, ziko kwenye vizibo, kwa hakika zimefunika. Mimma tad'una ilaihi, kutokana na yale ambayo mnatuita sisi tuyafuatie tuyaendee. Nyoo zetu kwa hakika kila tukijipinda zikubali. Wa fi adhanina waqrun, na ukiangalia kwenye masikio yetu kuna mavizibo vimeingizwa mle, maneno kwa hakika hayapenyi yakaingia kwenye moyo, moyo ukaweza kufahamu, ukaweza kujua, ukaweza kubagua hapa mwalimu amekusudia nini na sentensi hii, swala hili amentiga vipi. Hatuna utaalamu huo sisi. Fa'mal wa min bainina wa bainika hijabun, na kati yetu sisi na wewe Muhammadi kuna kizuizi. Fa'mal innana amilun, kilichobakia wewe fanya unavyopenda na sisi tunafanya vile ambavyo tunaona ndo sawa. Insha Allahu taala, mlango huu pia nao tutakuja kurejea upya na kuangalia yale ambayo mtu anapokataa maagizo ya Mola wake, mtu anapothamini dunia zaidi, mtu anapothamini elimu ambayo haikubaliani kabisa, haiendi sambamba, inaikataa elimu ya Allahu subhanahu wa ta'ala, kitabu cha Mwenyezi Mungu, inaisababisha kabisa kisiende mbele, ikaonekanika kwamba ndo inafaa zaidi. Tutakuja kuona mbele na wale ambao wanadharau. Tufikeni hapa insha Allah, tutakuja kuangalia darasa nyingine. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.